Kwanza nataka kusema hauwezi sema Ruto anadanganya ng'ombe na wewe ni ng'ombe, ulikaa mahali Ruto alikuwa. Ulienda pale kama ng'ombe, ukakaa hapo kama ng'ombe, Ruto alikuwa hapo. Ruto akakuita. Ya pili, nataka kusema hivi, mnasema Ruto ni mbaya na wewe ulijibeba na hiyo vitu yako mbili ikigirenge, umeenda unaonekana huko kama chiruku. Sasa Ruto ni mbaya. Ruto alisema anapanga kujenga shule hapa, hakusema ameijenga. Saa ingine kuna uongo yenye ukisema hata saitani anaogopa uongo. Saitani anasema haya ya mano kukuoma. Ya pili, nimesikia mkisema hapa ati Kalonzo for president, sawa. Uko na kura ya kufikisha huyo Kalonzo? Labda Wakamba watumie uchawi ama urogi ama kajuju, Kalonzo ajipate juu president. Ya tatu, mimi nikimalizia, sina mengi ya kusema. Yeyote mwenye anapinga William Ruto sahi mahali tumefika ni mtu ana akili timamu, ni mtu mgonjwa wa akili, ni mtu anafaa pelekwe Mathare, ni mtu anafaa dunge sindano ya matako saidi ya left. Sababu gani nasema hivyo? Wakati mnafanya uchaguzi, mnafaa mnafikiria mnachagua nini. Bibi akipata mimba, aujuange anazaa Okela ama anazaa binadamu. Kura ya Kenya inafanywanga na ukabila. Saa hii Wakenya vijana, wamama, wazee, saa hii imethibitisha wazi na imedhihirisha kwamba next time ukipiga kura, piga kura yenye nakusaidia, piga kura yenye nakuinua, piga kura yenye nakusaidia maisha yako. Tumeshasoma kupitia makosa tulifanya. Raundi tutafute kiongozi mwenye hajakuwa kwa lineage ya siasa. Angalia, ukianza kwa enzi ya Kenyatta, hii enzi yenye tuongoza saa hii ni Nyayo, ni KANU. Nyinyi mnasema tu Ruto, Ruto, Ruto. Be careful. Asanteni sana.